That is the law. So tusiseme, tusikue kama Tanzania, tuseme ukweli kwamba sheria inasema kwamba wale ambao walileta vurugu na wale walifanya watu wakamwaga damu na wakauliwa kwa sababu ya siasa, yule mtu ambaye amechaguliwa asikae kwa hiyo kiti akifikiria kwamba yeye ako sawa, kwa sababu kama kulikuwa na vurugu ambao zilifanya watu wasipige kura, huyo mtu anaweza kuondolewa kwa kiti hicho. Ya mwisho, twĩ thĩna mũno, twĩnoa mũno, wovetie ndakoa. Mũsumbĩ wa thanthatũ etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na mwaneena mũneena pe mwĩna ngũĩ. This gentleman was an MP when I was born, 1975. Paul Ngei was in jail. Kalonzo no mpaka atuokoe ta mbaĩ na ta Kenya. When you talk about integrity, in the example ĩla nene ya integrity mbaĩ yĩ vaende. Eh? Yes. The man who defines the word integrity, the man who redefines chapter 6 is Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. So to the United Opposition, maneno yataandikwa mitandaoni, huo sijui nani amesema, huyu amesema, nini amesema, all those things. Na tunajua ni kina nani wanafanya hiyo maneno. Because the idea is that all of you should fall apart. The things fall apart. The book is about you guys. And I can tell you standing here when you are burying Munyao, if things fall apart while you are there, things will fall apart very badly even in your lives. Because these people are counting on you. Personal ambitions are not bigger than Kenya. And personal ambitions cannot make Kenya go to where we were in 2007. We cannot go there. So tukimzika huyu, this good gentleman, I've asked the family, Alex, if you are the one who wants to join politics, you have a lot to copy. Kĩkamba wĩkĩmanya nesanga kũte ũndũ ũkĩ.